Emmanuel Mgaya.
Emmanuel Mgaya. Hii Culture Sunday unaweza ukaitranslate kwanza imekaeje kaeje, watazamaji wakajua.
Naam, asante. Culture Sunday ni ibada ya kimakabila, inajumlisha makabila yote ya Tanzania, muungano wa makabila ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya ibada ya kimakabila siku ya leo kuonyesha kwamba Kristo ni wa wote.
Uhali gani mtazamaji wa Feel Free Church Media na Masanja TV? Leo bwana tumetua hapa kanisa la Feel Free Church. Kuna shughuli fulani hivi inafanyika ambayo wameipa jina la Culture Sunday. Ukiangalia upande wangu kuna gari limesimama, watu wanashuka kwa ajili ya kuingia ibadani kwa ajili ya hii shughuli walioipa jina ya Culture Sunday. Tutapiga exclusive na watu fulani hivi tujue, maanake leo kila mtu amevaa kikabila lake. Yaani hii Culture Sunday kila mtu atavaa kikabila lake kutambulisha kabila lake. Tutapiga na makabila tofauti tofauti interview, watuambie kwamba wamejipangaje kwa ajili ya siku kama ya leo. Masanja TV leo ipo kwa ajili ya kukusogezea kila kitu kinachoendelea hapa kanisa la Feel Free Church kwa Bishop Masanja Mkandamizaji. Naona watu wako busy sana. Wako busy, kila mtu yuko busy. Lakini nikiangalia hapa pembeni yangu namuona mwamba fulani hivi amevaa kiaina fulani, atatuambia yeye ni kabila gani na hii asili yao ni nini na watafanya kitu gani hapa. Mr. Habari.
Ora inakuwaje?
Salama kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi chuga sana moja kwa moja USA pale unaingia ndani ndichi pale pasi adwasi unampata ndo komije.
Mdudu.
Mdudu.
Naona leo umepiga pigo fulani hivi na kwenye kanisa la Feel Free Church tuliona mitandaoni sana zina trend kwamba leo kutakuwa kuna tukio la Culture Sunday. Kwanza hii Culture Sunday inaongelea kitu gani kwanza? Nilikuwa nataka kujua kwako kutoka kwa Mdudu.
Ora la baba unajua nini? Yaani kwanza hiyo Culture Sunday inaonyesha kwamba ni jinsi gani wadudu tumeokoka tunamjua Yesu. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wadudu tupo popote yani. Yaani tunasakanya tu popote.
Hebu waambie watazamaji wanaokutazama kupitia Masanja TV mmejipangeje cha kufanya hapa?
Ora la baba. Ora la baba. Sisi tusiongee sana maana mtakuwa live mnafuatilia, mtaona hatutaki mambo mengi sisi.
Umetisha. Mtazamaji, tumepiga story na watu wa kutokea Arusha pia wanajiita wadudu, na huyu ndio mchungaji wao kutokea huko kwa wadudu. Tunaona watahakikisha vema Arusha hawajawahi kutuangusha. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Mnaendeleaje?
Tunaendelea salama, tunamshukuru Mungu.
Amen. Namshukuru Mungu, Mungu amenipa neema.
Ndio, ndio.
Naitwa Pastor Clayton Mani Mbalale. Niko Arusha pale mjini Mianzini na nimekuja kwenye jambo kubwa, tukio la maana.
Ndio, ndio.
Kama unavyoona tuko hapa tumejipanga vizuri, tunajiandaa.
Aise, hongera sana Pastor.
Asante sana.
Nyinyi kama watu wa Arusha, Feel Free Church Arusha, mmejipangaje kwenye hili tukio? Kwamba utawakilisha kabila gani na kitu gani mmetupikia na vitu kama hivyo. Waelekeze watazamaji wa Masanja TV na Feel Free Church Media.
Kwa sababu mimi nimefika Arusha sasa. Sasa hivi nishakuwa nini? Nishakuwa mtu wa Arusha.
Mtu wa Arusha.
Kwa tumekuja tumejipanga, mambo mengi mtayaona huko ndani. Unajua vitu vingine viko surprise.
Okay.
Kwa tukiingia ndani mtaona nini ambacho tumejipanga nacho na tumejiandaa.
Surprise.
Lakini Mungu ni mwaminifu sana, hili ni tukio kubwa kabisa. Kubwa la kitaifa kwa sababu ni moja ya njia ya kuwavuta watu na kuonyesha kwamba Ukristo sio swala la lugha au kabila. Wote makabila yote tunakusanyika, tunamsifu Mungu kwa makabila yetu. Kwa hiyo Mungu ni wote, Mungu ni wa makabila yote.
Mpenzi mtazamaji wa Masanja TV na Feel Free Church Media, tuko na mama yetu hapa leo. Kama tulivyokuambia kwamba ni siku ya Culture Sunday ambayo imepewa hilo jina. Mama yangu, shalom.
Shalom.
Wakuitwa nani kwanza?
Naitwa Pastor Grace Sangija.
Naona uko na furaha mwenyewe.
Kwa sababu natoka headquarter Free Church.
Au sio?
Yes.
Naona heka heka zipo zinaendelea hapa. Kuna jambo ambalo tumepewa jina linaloitwa Culture Sunday. Wewe umejipangeje kwanza?
Kwanza kabisa ukisikia Culture Sunday ni Jumapili ambayo tunaadhimisha kwa kuongea kikabila, kuhubiri kikabila, kwa sababu tunashirikisha makabila ya mataifa mbalimbali. Si unajua hata Yesu alisema acheni mataifa yote yaje kwangu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunashirikisha makabila kwa maana ya kwamba lazima mtu anapopanda watu wengi hawaelewi, lakini mtu anapopanda madhabahuni anatakiwa ahubiri kwa kabila yake.
Okay. Kwa kabila lake.
Especially mimi ni Msukuma. Kwa hiyo nikipanda nitahubiri Kisukuma, tutaimba Kisukuma na mataifa ya Kisukuma yaliyoko huko nje makabila yataelewa.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunawavuta kwa Yesu, kwa Kristo, waje kwa Kristo ili tuweze kusherekea sikukuu ya Culture Sunday.
Yes.
Maana kwetu sisi Free Church ni sikukuu ya Culture Sunday.
Culture Sunday.
Yes.
Una nini cha kuambia watazamaji wa Masanja TV, kwa sababu mitandaoni kumekuwa kuna mijadala mingi kwamba hii ya kuvaa kikabila kanisani imekaa kidunia sana. Una nini cha kuambia watu ambao wanakutazama sasa kupitia Masanja TV?
Kwani Kristo apendi makabila? Anachagua makabila? Kama Anapenda makabila yote na alisema makabila yote yaje kwangu. Nguo wala sio issue kubwa, kwa sababu hakuna mtu anayevaa labda akaacha mwili wazi au nini, kwa sababu tunavaa kama ni nguo za Kisukuma. Mimi especially inaongelea Kisukuma. Kama ni nguo za Kisukuma, ina maana nguo za Kisukuma tunavaa nguo za kawaida, afu tunaweka na vile vinanii juu, vile vikoi vya Kisukuma.
Okay.
Kwa hiyo sasa mtu ukisema zile zinaitwa kaniki, ukisema kwamba kuvaa kikabila labda ni inaleta mambo ya nini, hapana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinasababisha mtu aseme hivyo, mimi ninavyoona.
Tupo tunaendelea kwenda sehemu zingine kupiga piga story, lakini nikiangalia hapa naona kuna watumishi wa Mungu wamepoa.
Yes, niambie.
Watumishi vipi?
Safi, habari za.
Mbona kama mna furaha sana leo?
Yaani tuna furaha kwa sababu leo ni ibada ya kitamaduni. Yaani mimi naitwa MC Mwanadamson Klaski, wengi wanapenda kuniita sauti ya kusikilizwa.
Kwanza unaitwa nani kwanza? Classic. Na mwenzako unaitwa nani hapa?
Naitwa Nyaigo Stasi Machumbe.
Au sio?
Eh.
Umesema kwamba leo ni ibada ya kitamaduni.
Yes, kwa maana kwamba Culture Sunday.
Okay, imepewa jina la Culture Sunday. Kwanza wewe kabila gani kwanza?
Ndio. Mimi ni Msukuma original kabisa kutokea Gold City, Kahama, Shinyanga nchini Tanzania.
Na mtumishi hapa kabila gani wewe?
Mimi ni Mkuria ila kwa sababu sisi tuko wachache inabidi nijiunge na Wasukuma wenzetu, ndugu zetu.
Nianze na Msukuma hapa. Nimeona kwamba leo kuna mapishi ambayo yanapikwa hapa.
Balaa.
Leo umewapikia nini kwanza? Hebu funguka kupitia Masanja TV na Feel Free Church Media.
Kwa sisi katika kabila letu la Wasukuma tuna vyakula vyetu vya kiasili ikiwemo makande. Kwa Wasukuma tunasema ili kande.
Kikande.
Alafu pia tuna viazi tumeandaa, lakini pia tuna mbuzi.
Mbuzi.
Vyakula vya kiasili hivi, kwa mfano kama sisi kwetu kule tunatumiaga mpaka hata vyakula hivi kwa
Muda wako. Dada yangu shalom.
Shalom, shalom, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Kwa faida ya mtazamaji anayekufuatilia kupitia Feel Free Church Media, kupitia Masanja TV, unaweza kuambia majina yako, mimi nakuachia mic.
E bwana, majina yangu naitwa Pastor Anna Masanja, unaweza ukaniita chef wa dunia, lakini pia unaweza ukaniita MC wa Tanzania, kizazi kipya kabisa kama ambavyo unanitazama.
Okay? Leo tuna ibada hapa ambayo imepewa jina la Culture Sunday. Inafanyika kwa Bishop Masanja Mkandamizaji Emmanuel Mgaya.
Au Bishop Emmanuel Mgaya.
Hii Culture Sunday unaweza ukaitranslate kwanza imekaeje kaeje, watazamaji wakajua.
Nao asante. Culture Sunday ni ibada ya kimakabila, inajumlisha makabila yote ya Tanzania, muungano wa makabila ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya ibada ya kimakabila siku ya leo kuonyesha kwamba Kristo ni wa wote. Kwa hiyo siku ya leo tuna makabila mbalimbali tunaungana kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Siko mbali sana kama aliyekwisha kutangulia kutoka kusema kwamba lengo ni kwamba hata watu wa makabila ambao wako vijijini waelewe kwamba pia nao wanao uwezekano wa kuingia kwa Kristo na wakafurahia maisha ya wokovu ni ya watu wote. Na ndio maana ibada leo ya makabila inakusanya mjumuiko wa makabila yote. Tunakutana kwa makabila yetu, tunamwimbia Mungu kwa makabila yetu, tunamsifu Mungu kwa makabila yetu, tunamwomba Mungu kwa makabila yetu. Lengo ni kuonyesha kwamba Yesu ni wa watu wote na Ukristo ni wa watu wote.
Pastor Anna Masanja, wewe ni kabila gani kwanza?
Mimi ni Msukuma bwana, from Rock City Mwanza.
Hebu piga kisukuma kidogo kwanza watazamaji wakujue waone. Pastor Anna Masanja.
Okoshoka noma, koshoka noma, nene ya koshoka. Koshoka noma, koshoka noma, nene ya koshoka noma, nene ya koshoka.
Twende. Twende.
Hi, nene ya koshoka noma.
Twende. Bwana, huyu ni Pastor Anna Masanja, ni mtangazaji mwenzangu pia. Ndio maana umeona nimemkabidhi mic akazungumza. Hii ni Masanja TV na Feel Free Church Media. Tukutane baadaye.